Sasa hapa tulipokaa tunaongea maongezo haya kwa sababu ya mashamba. Nataka
Kuna mtu sasa alikuwa amekuja shambani kwangu akaa anauza ploti ambaye ni Bwana Shakombo. Alipokuwa anauza ile plot, Shakombo amekuja pale na muli, nikamuuliza kwa nini mnauza shamba yangu?
Interference ya polisi. Huwezi kuleta polisi saa 9 usiku, huwezi leta polisi saa 7 usiku kuja kufukuza watu kwa mashamba na hakuna oda, hakuna oda yoyote kwa serikali.
Akaniambia kijana, ya mashamba.
Mimi ni mkaaji wa Bububu. Nimekaa Bububu kutoka niolewe hapa Bububu na miaka karibu 40. Kutoka nikae hapa nilikuja kuna msitu, nyumba zilikuwa ni mbili peke yake. Nikaishi Bububu mpaka huno muda uliofikia, kuna watu wanakuja wanasema shamba ni yao. Na mimi nimeishi hapa, watoto wangu hawasomi, watoto wangu hawana kazi, hawana chochote. Mimi mwenyewe nimekaa, nimejitegemea na watoto. Bwana hana kazi. Na sasa kuna kuja watu wanasema wao mashamba ni yao. Mimi siwezi kutoka hapa. Serikali naomba mtusaidie kuanzia sasa. Hapa tulipokaa tunaongea maongezo haya kwa sababu ya mashamba. Nataka mtusaidie, kunyanyaswa tumechoka. Na hatuna mbele, hatuna nyuma, hatuna mahali pa kwenda, hatuna mashamba mengine. Ama kama sisi tuna mahali pa kupelekwa, hatuwezi kutoka hapa. Wale wanaokuja muwachukue nyinyi muwapeleke kule wanakotaka kwenda kukaa. Sisi hatuwezi kutoka Bububu. Bububu ni yetu, tulianza wenyewe. Hatuwezi kutoka hapa sisi.
Mimi kwa majina naitwa Anthony Mwanyiro na tuliingia hapa shambani hapa Bububu mwaka wa 88 nikiwa klasi cha 8. Babangu akiniambia, kijana yangu, haya mashamba yatakuja kuwa muhimu sana baadaye, usikue mjinga tu. Wakati huo tulikuwa tunaishi Mtongwe, huku kulikuwako ni msitu. Watu wale wote tulikuwa tumeambiwa na DC na DO watu waje walime mashamba huku Bububu. Watu wakawa wanakataa, wanataka huko Mtongwe ambaye kuna mataa. Sisi tukaja mpaka Bububu tukawa tunalima. Wakati huo nilikuwa nikienda secondary, Likoni secondary. Tukaendelea kukaa. Sasa ilipofika wakati ya shamba kupimwa, babangu alikuwa katika kamati ya wale watu, katika wale watu wamechaguliwa katika kupima mashamba. Walipoangalia wakaona babangu anajua mambo mengi, wakamtoa katika ile kamati na wakatoa ile grupu yote, wakawatoa wakaweka kamati yao ndio wanyang'anye watu mashamba, na ndivyo ilivyofanyika. Kuna mtu sasa alikuwa amekuja shambani kwangu akaa anauza ploti ambaye ni Bwana Shakombo. Alipokuwa anauza ile plot, Shakombo amekuja pale na muli, nikamuuliza kwa nini mnauza shamba yangu? Akaniambia, kijana, haya mashamba yalipimwa kitambo sana na toa stakabadhi zako. Ikawa sasa mimi hiyo shamba sina stakabadhi, lakini najua ni shamba yetu. Nikamwambia Shakombo, mimi sikuogopi, nitakupeleka mpaka kwa DC. Na ndivyo nilivyofanya kulingana na sheria vile inavyosema, nikampeleka mpaka kwa DC. Nilipofika kwa DC vijiweni, bali DC asaidi na mimi, akasaidi na Shakombo, akasema plot ni ya Shakombo. Kama niko na pesa niende mpaka Nairobi. Nikashindiwa hapo, nikanyang'anywa shamba zote mpaka sina mbele sina nyuma.
Majina mimi naitwa Hassan Mwachamago Ali, mzaliwa wa Bububu. Mimi nina umri wa miaka 56. Baba yangu ndio aliniachia urithi wa shamba hili likiwa ni eka 11. Na nashangaa kufikia wakati huu naja hapa nafuatwa na naambiwa hii shamba sio yetu na shamba zilipimwa na tulidanganywa kwamba shamba twawekewa barabara na hatukuwekewa barabara, kumbe shamba zapewa watu wengine. Unyanyasaji umetuchokesha. Kwa hivyo sisi tunalalamika kuhusu masuala ya ardhi zetu Bububu. Tunaomba serikali kama kuna uwezekano waweze kutusikiza malalamiko yetu haya kwa unyanyasaji ambao umetokea wakati huu kwa hali isiyojulikana. Mimi tuko katika familia ya watu watatu, mimi hatukupata katika hiyo masuala ya shamba, mimi wala ndugu yangu wala mdogo wangu. Kwa hivyo naomba serikali kwa wakati huu na saa hii, kama kuna uwezekano waweza kutusikia na kuturegeshea mashamba yetu, tumechokana na unyanyasaji.
Nataka kusema hivi, tumekuja hapa Bububu, tumesikia shida ya wakaji hapa na vile wananyanyaswa. Na mambo yale yameonekana hapa, kuna interference ya wanasiasa na wafanyikazi wengine wa serikali. Haswa kabisa napatia warning OCS hapa Kijiweni na OCS Likoni kuwa ukijaribu kurudi hapa tena Na unatumiwa na wanasiasa na wabunge kuwa unakuja hapa unanyanyasa watu hapa. Tuko na wewe. Tunamwambia IG akutoe, akubadilishe ama akufute kazi, kwa sababu kuna interference ya polisi. Huwezi kuleta polisi saa 9 usiku, huwezi leta polisi saa 7 usiku kuja kufukuza watu kwa mashamba, na hakuna oda, hakuna oda yoyote kwa serikali. So we are warning you bwana OCS, we are warning you bwana OCPD na DCI hapa Likoni. We are coming for you. Asante.